Wazee.
Wakati wanatoka waimbaji wa Makongoro, kama ulivyosema, nadhani sasa tuweze kuwaambia wasikilizaji wakae katika hali ya utulivu, kwa sababu kipindi kinachofuata kipindi gani?
Ndio. Ni kipindi cha Neno la Uzima, na kwa siku ya leo tunaye mtumishi wa Mungu Constantine Thomas Mkandya, na ameandaliwa na Bwana kwa ajili ya kazi ya leo. Basi tunapoelekea, nimwombe mzee Musa Makungu popote alipo, lakini na mtumishi wa Mungu akaribie baba kwa ajili ya maandalio ya kutulisha neno la uzima. Karibuni sana watumishi wa Mungu, karibuni sana. Asante, asante, asante. Karibu mzee. Unaweza kusema jina lako kwa watazamaji wetu, nadhani wengine ni au kufahamu wa leo.
Jina langu mimi naitwa Musa Luka Makungu, mmoja wa wazee wa kanisa la Makongoro AIC, kanisa kuu, na mwimbaji wa Makongoro kwaya kwa zaidi ya miaka 50 iliyopita.
Amen. Na mwimbaji wa Makongoro Kwaya. Usingesema usingejua.
Ni kweli, nakushukuru, nakushukuru sana.
Wewe ni kijana wa zamani. Amen. Basi karibu kwa ajili ya kumweka wakfu mtumishi wa Mungu.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wema wako. Tunakushukuru kwa sababu ulituleta katika nyumba yako tangu asubuhi ili tukufanyie ibada. Tumejifunza mengi kutoka kule kwenye ibada uliyotaka tufundishwe. Sasa tunaingia katika kipindi hiki ambacho mtumishi wako Mchungaji Mkandya anataka kutimiza wajibu wake wa kueneza Injili kama ulivyomwita wewe Bwana. Mbarikie, mpe maneno ya kutufundisha ili tuyaelewe na tuyatumie ili yatupe uhai wa kiroho. Umbariki Bwana na utubariki sisi sote. Naomba na kushukuru katika Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amina.
Asante sana. Karibu baba.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninayo furaha kubwa mno kwako wewe msikilizaji wa kipindi hiki ninapouleta ujumbe wa neno la Mungu katika siku hii ya leo. Nikualike fatana nami katika kitabu cha Mithali ile sura ya 30 mstari wa 5. Karibu fatana nami, si mwingine ni mchungaji Constantine Thomas Mkandya, mchungaji katika kanisa la mahali hapa Makongoro AICT. Ni neno ambalo tunahitaji tutafakari kwa siku hii ya leo. Tunahitaji tuone na tutafakari juu ya umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya Mkristo. Wewe ni Mkristo, ni vizuri ukafahamu kuna mambo ambayo ni ya muhimu tu kwa vyovyote. Ninajua una mambo mengi ambayo umekwisha kuyaandaa na umeyaweka kipaumbele na kuyafanya kuwa ya muhimu katika maisha yako. Lakini siku ya leo napenda nikukumbushe jambo la msingi kabisa kama Mkristo, ya kwamba kuna muhimu wa neno la Mungu katika maisha yako kama Mkristo. Iwe ni Mkristo au si Mkristo, lakini napenda nikwambie na nikuhakikishie ya kwamba neno la Mungu ni la muhimu sana katika maisha yako. Haleluya!
Amen.
Yaani kati ya vitu muhimu ambavyo navitafuta katika maisha yako, tafuta neno la Mungu. Mtu anayetafuta neno la Mungu, anayelipata neno la Mungu, amepata kitu cha muhimu sana katika maisha yake. Najua yamkini katika maisha yako kuna kitu ambacho umewahi kufikiria kuwa ni cha muhimu, ni sawa. Hilo ni jambo la muhimu kwako, na ni kawaida mtu kutafuta vitu vya muhimu. Kwa kweli ni muhimu utafute vitu vya muhimu, lakini napenda nikuletee ujumbe huu jioni ya leo ya kwamba kuna umuhimu wa kuwa na neno la Mungu. Wewe kama Mkristo, mahali popote ulipo, hakikisha unalifuata na una neno la Mungu. Tusome maandiko matakatifu katika kitabu hiki cha Mithali ile sura ya 30 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Nirudie, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Biblia inatueleza kwamba kila neno la Mungu limehakikishwa.
Amen.
Kwa hiyo tuna neno ambalo limehakikishwa. Limehakikishwa kwa mambo yapi? Tuone neno la Mungu limehakikishwa kwa mambo yapi?
Ni kwamba neno la Mungu limehakikishwa kutimiza mapenzi ya Mungu, limehakikishwa kutimiza mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameliamuru. Kwa hiyo neno la Mungu lina uhakika. Mahali popote linapoachiliwa neno la Mungu kwenda au kufanya, linafanya kwa sababu ni neno la Mungu aliye hai. Na nikukumbushe ni hivi, vitu vyote vilivyoko juu ya uso wa dunia vimeumbwa kwa neno. Mungu alikuwa akisema na iwe asubuhi, inakuwa. Hilo ni neno lilikuwa linatoka kinywani mwa Mungu. Iwe jioni, inakuwa. Ni neno, si kitu kingine. Alisema iwe usiku, inakuwa. Alisema anga la juu na la chini vitengane, kuwe na nchi kavu, kuwe na maji. Vyote vilisikia neno la Mungu. Na ndiyo maana ni muhimu sana kuwa na neno la Mungu katika maisha yako. Unapokuwa na neno la Mungu linakupeleka kutimiza mapenzi ya Mungu, kwa sababu hilo neno la Mungu linapoachiliwa, linaachiliwa lifuate, litii na kutekeleza kila ambacho Mungu anakitaka. Ukisoma katika Isaya ile 55 mstari wa 11, neno la Mungu linasema katika Isaya, nikupeleke twende pamoja nami, fuatana nami katika Isaya ile sura, Isaya sura ya 55, msomaji, msikilizaji, Isaya 55 mstari wa 11. Naomba tufuatane na mimi katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11. Tunazungumza habari ya neno la Mungu kuhakikishwa linatimiza mapenzi yake. Neno la Mungu linasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Sikia, ni hivi, mahali popote ambapo Mungu amesema, kama amesema kuna uponyaji kupitia hilo neno, kuna uponyaji. Wewe unachopaswa kufanya ni kuamini, kuliamini neno la Mungu. Mimi kama Mkristo, wewe kama Mkristo, cha kufanya katika neno la Mungu lililohakikishwa, maana halina chenga, halina kona, lenyewe limenyooka. Kama wewe utakaa barabarani, neno linakukuta, linapita hapo hapo, linakuhakikishia usalama wa maisha yako au linakuhakikishia kuangamia kwako. Neno limesimama imara, limehakikishwa. Unajua, kati ya vitu ambavyo ni muujiza mkubwa ni neno la Mungu. Halibadiliki, liko vile vile, lakini limebeba mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, jinsi alivyo na tabia yake na jinsi ambavyo anapaswa kutembea na tabia yake. Lakini neno la Mungu linatupa uhakika wa maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Kwa kuna umuhimu wa kuwa na neno la Mungu. Kuna watu ambao wakati mwingine wana matatizo ya kukata tamaa kwa sababu hawajaruhusu neno la Mungu liwahakikishie juu ya tukio na tatizo walilonalo. Ruhusu neno la Mungu katika hali ulionayo, liachilie neno la Mungu, liamini, kwa sababu neno la Mungu limehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale walio na neno la Mungu wana uhakika wa maisha ya sasa na maisha ya baadaye.
Amen.
Kwa nini? Maisha ya sasa wanajua hata kama watapita katika mazingira magumu, liko neno la Mungu, yuko Mungu anapita nao. Maana Biblia inasema Mungu ni Emanueli, pamoja na watu wake, yeye anatembea nao. Kwa hiyo wanaamini hata mahali walipo, kwa sababu neno la Mungu limewahakikishia. Mungu anasema sitawaacha wala sitawapungukia kabisa. Kwa hiyo watu wanakuwa na matumaini. Ziko hali ambazo watu wanazipitia ambazo zinakuwa ngumu katika maisha yao, lakini linaposimama, unahitaji kuvuka katika hali ulionayo. Wewe msikilizaji unanisikiliza, liamini neno la Mungu. Sikiliza, wakati ule Petro na wenzake wamevua samaki usiku kucha, Yesu akawakuta, akasema na Petro akamwambia sasa, akaanza kujieleza, unajua Bwana, tumehangaika toka usiku kucha hatujapata kitu. Yesu akasema, chukua nyavu, peleka pale kuna samaki. Sikilize, Petro pamoja na kwamba alikuwa amejieleza sana, lakini alisema hivi, nampenda sana Petro, alisema hivi, kwa neno lako nitakwenda. Nisikilize, baada ya kuwa amelifuata lile neno akaenda akaweka pale ambapo Yesu kwa neno alilomwambia Akatii, akaweka nyavu pale. Biblia inaeleza alivua samaki wengi alipotoka mahali pale, na hata akakosa mahali pa kuwaweka. Na yeye mwenyewe akaanza kuyaona maisha yake kupitia hilo hilo neno, akasema, toka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Kwa nini? Lile neno lililoachiliwa lilimfanya yaone maisha yake, lakini pia lilileta mafanikio. Kila ambacho kilikuwa kinamtesa usiku kucha, anapigwa baridi kutafuta samaki hajapata, lakini anakutana na neno la Mungu na akaliamini. Mtu anayeliamini neno la Mungu, huyo huwezi ukalingana naye. Ni vizuri unayenisikiliza mahali popote ukaliamini neno la Mungu. Unahitaji kuvuka ng'ambo ya pili, litazame neno la Mungu linakwambia nini katika hiyo ng'ambo unayoiendea. Unahitaji kuhamisha chochote kinasumbua katika maisha yako, litazame neno la Kristo. Neno la Mungu limehakikishwa. Limehakikishwa nini? Linatimiza mapenzi yale ambayo Mungu amelituma kwalo na kuliamini. Watu wengi leo hawaliamini neno la Mungu. Na kwa sababu hawaliamini neno la Mungu, wanaona ni kama neno la mwanadamu. Lakini nisikilize, kama una uwezo wa kuyaamini maneno ya wanadamu, ukayasikiliza na kuyaamini katika maisha yako, ni zaidi sana kuliamini neno la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu limehakikishwa. Limehakikishwa, linatimiza mapenzi ya Mungu. Kama kuna lolote ambalo liko linakutatiza mahali popote, liangalie neno la Mungu linakwambia nini mahali pale. Wakati ule Joshua anapewa wana wa Israeli, Musa amekufa, aliona tabu alizozipata, aliambiwa usiogope. Lile lilikuwa ni neno. Simama tu, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ni wewe uliyekabidhiwa kuwavusha watu hawa. Lakini bado Yoshua anaanza kujiangalia. Kilichomsaidia, aliliamini neno la Mungu akafika kwenye nchi ya ahadi. Usipoliamini neno la Mungu, ni vigumu kufika kwenye mafanikio unayoyatarajia ya kimungu katika maisha yako. Kama unahitaji kufika vizuri, liamini neno la Mungu, maana hilo limehakikishwa, linatimiza mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kwamba katika Isaya, kama lilivyo neno langu ninavyolituma halirudi bure. Napenda nikwambie, mahali popote likiachiliwa neno halirudi bure. Hata kama litaachiliwa tu kidogo sana katika maisha yako, litakutesa, litakubadilisha, litakugeuza geuza, maana limehakikishwa, lazima lirudi likiwa limetimiza mapenzi yake. Tujifunze kulitumia neno la Mungu hata kuyaamuru matatizo. Sema, wewe unayenitesa na kunisumbua, liko neno linaeleza, na mimi nasimama kukukataa kuanzia leo. Lile neno linakaa na lile neno linatengeneza kile.